Mheshimiwa Baba Askofu Ruwaichi, tarehe 15, tarehe 12 mpaka 15, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa na safari ya kikazi nchini Ethiopia. Na kwa utaratibu wa katiba ya nchi yetu alinikabidhi mamlaka ya urais wa nchi yetu. Akiwa angani ndio nilipoletewa simu ya kujulishwa hali ya Mwadhama Polycarp Pengo imebadilika, lakini pia amesisitiza kwamba chochote kinachoweza kutokea kwake atafarijika kikitokea akiwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Na nilipoombwa kusaidia ufanikishaji, nilipoambiwa kuna changamoto kidogo ya usafiri, kwa kuwa nilikuwa nimekabidhiwa rungu kwamba mamlaka ya urais ninayo mimi wakati huo, nikasema mbona jambo dogo hili, mbona jambo dogo. Kawasiliana wenzangu, sijui waziri mkuu nani nani. Sasa baadaye nilijua ni habari tu ya kubadilisha tiketi na nini haraka haraka kupata tarehe. Sasa ukipewa mamlaka, wakati unakabidhiwa madaraka ya urais au mamlaka ya urais, kuna mambo unaweza kufanya, kuna mengine huwezi kufanya. Ilipokuja taarifa kwamba kwa hali yake namna ya kumrudisha nyumbani kwa muda anaotaka yeye kuwahi, lazima kukodi ndege ya ambulance. Sasa hapo kwenye ndege ya ambulance, hayo madaraka ya urais yakataka kunitokea puani. Hapo washauri wakasema ikifika hapo sasa, hapo lazima rais afanye maamuzi. Basi nikamwandikia rais wetu ujumbe mrefu kumweleza mchango wa miaka 35 wa Kardinali Pengo. Alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Mwisho rais akasema, makamu, mbona unazunguka sana? Sema shida ni nini? Nikamwambia shida air ambulance. Rais Samia akasema nimeridhia, fanyeni mchakato ifanyike haraka sana. Kwa hiyo pamoja na heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametoa kwa Kardinali Pengo kwa kutambua mchango wake kwa nchi yetu, lakini vile vile inatoa hamasa kwa Watanzania wengine ambao si viongozi wa kisiasa kuonyesha mapenzi kwa nchi yao, kuitumikia nchi yao kwa uadilifu. Kuna raha yake, watu kama kina Mzee Warioba, kina Majaliwa wakisimama hapa, vigelegele hivi vinafanya walioko kazini wajue na sisi siku moja tunataka vigelegele. Lakini pia kujua kwamba nchi hii kila mtu ana nafasi na wajibu wa kuitumikia. Katika utumishi wa nchi yetu tusitegeane. Kila mtu atumikie nchi yake kwa nguvu zake zote. Nimekuwa nikiyasema haya mara nyingi. Mimi hata mambo ya kugombana kivyama vyama mimi siyapendi sana, ujinga tu. Nchi yenu moja, nchi yenu wote, mnagombana nini? Mtakuwa mashahidi. Hata nilipokuwa katibu mkuu wa chama, nikisikia mwana CCM ameongea maneno ya hovyo dhidi ya upinzani, nilikuwa nakemea mara moja, kwa sababu ni ujinga tu. Kwa sababu vyama vya siasa navyo vimeundwa kwa mujibu wa katiba ya nchi. Mtu anapojiunga na chama kingine, maana yake naye anataka kutumikia nchi yake kwa njia nyingine, lakini utumishi ni utumishi. Kwa hiyo nitumie jukwaa hii kuwaombeni sana waumini na Watanzania wote kutambua kwamba tuna wajibu wa kipekee. Tunamheshimu sana Kardinali Pengo kwa kazi kubwa aliyofanya, na hasa kwenye kuanzisha majukwaa ya imani mbalimbali katika nchi yetu. Leo tuna vyama vya imani. Leo tuna vyama ambavyo vinahusisha dini mbalimbali, Wakristo, Waislamu, Buddha, kuongelea amani tu katika mikoa yote, katika wilaya zote nchini. Lakini walioshiriki kuasisi jambo hili ni pamoja na Kardinali Pengo. Na alisema bila aibu kwamba Wakatoliki hawawezi peke yao kufanya nchi ikawa salama. Isikilizeni hotuba aliyoongelea kuhusu Mwalimu Nyerere. Amesema maneno mazito sana, maneno ambayo yataishi miaka 100 kutoka leo. Kwa hiyo tunapomwenzi Kardinali Pengo, tunapoenzi utumishi wake, kila mtu moyoni mwake ajisikie ana wajibu na nchi yetu. Kila mtu moyoni mwake ajisikie kwamba kutumikia nchi yetu kwa uaminifu na uadilifu ni wajibu wa msingi kwa nchi yetu.
Mababa askofu, niombe kuwahakikishia sisi kwa nafasi yetu tutaendelea kujitahidi. Kazi ya kutumikia nchi sio rahisi sana, ni ngumu, ina vishawishi, ina vitisho, lakini ndio maana maaskofu, mapadri, mashehe wapo ili watumishi wengine katika maeneo mengine mizigo inapoelemea, maaskofu, mashehe, mapadri wote wawaweke mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo tunaomba msituache katika maombi yenu, msituache katika maombi yenu. Tutaanguka mara nyingi, tuombeeni tuamke.